Na tukisalia kwenye masuala ya BBI ni kuwa seneta wa kaunti ya Makueni Bwana Mutula Kilonzo Junior amewasuta viongozi wanaopinga mswada wa marekebisho ya katiba akiwataja kuwa wabinafsi. Akizungumza wakati wa hafla ya mazishi ya mwalimu mkuu wa shule ya Dhumiandu huko Mbooni, Mutula Kilonzo Junior pia amewasuta baadhi ya viongozi kwa kueneza uvumi kuhusu ripoti ya BBI. Vilevile amesema hamna haja ya gavana wa kaunti ya Makueni Bwana Kivutha Kibwana kuelekea kwenye mahakama ya upeo.
If Uhuru Kenyatta has realized, together with Raila Odinga, na unajua Mheshimiwa Raila ni mtu wa resist. If they have discovered that we need a country that is peaceful, I'm telling you, on that account alone, I am going to support. In honor of my father, but in honor of a country. Kuna wanaume unaona wakiongea tu, wanaongea sana. They know why they are opposing this document. I'm telling you, in 6 months, na ninakwambia kama wewe unataka kiti, ujumbe, governor, in this document, in 6 months, utalala ndani ukikuwa mwizi. 6 months. They are opposing this document because they are thieves of public funds. Na kuna watu wanasoma hii kitu upside down. Nimesikia Muthama alikuwa kwa radio akisema kuna 650 MPs. Sasa huyu alisoma wapi? I'm surprised. I am sure that Muthama doesn't know how to read this document.
Na mtazamaji, tukirudi hapa jijini Nairobi ni kuwa hatma ya gavana Mike Mbuvi Sonko iko ama ilikuwa kwenye